Na mtazamaji, na kwenye mkusanyiko wetu wa habari, viongozi wa kaskazini mwa bonde la Ufa wameunga mkono kuvunjiliwa mbali kwa chama cha URP huku wengine wakihamia chama cha KANU. Na huko Kapsabet, viongozi wamtetea naibu wa rais Ruto kuhusiana na tuhuma za ICC huku CORD ikiendeleza maombi ya Moses Wetangula. Mark Namaswa na mkusanyiko wa taarifa za siasa.
Naanzia Pokot Magharibi ambapo viongozi kadhaa kutoka ukanda wa North Rift wameunga mkono hatua ya kukivunja chama cha URP ili kukipa chama cha Jubilee Alliance Party fursa. Lakini mwenyekiti wa chama cha KANU Seneta Gideon Moi ametangaza chama chake hakitavunjwa.
Kweli nyinyi nataka mimi nifunge KANU ati nifunge nyumba ya baba na mama kweli? Unataka mimi nifunge kweli? Hao. Sisi tuko na nyumba yetu, tunachunga yetu, tutakuwa na marafiki zetu.
Next time we must check wale wabunge tunawachagua. Ikiwa roho yako sio ya wananchi, hakuna haja kupea kura.
Viongozi wa KANU pia waliwakaribisha wanachama waasi wa URP kujiunga nao. Walizungumza kwenye soko la Parua, kaunti ya West Pokot. Kwengine, naibu rais William Ruto amekariri kujitolea kwa serikali kukabili ufisadi. Lakini viongozi wengine waliokuwa naye mkutanoni Kapsabet waliamua kuizamia kesi ya ICC inayomkabili.
We know the world has been made to think that you are in trial with Sang. But as a community, we know we are the ones in trial.
Tulipoanza maombi ya kumwombea Deputy President na Joshua Arap Sang, na mimi nikiwa mmoja wao wa ile steering committee, we mean it and we are genuine about it. Sisi tunajua ya kwamba serikali ya Jubilee haingewezekana kuwa katika uongozi kama haingekuwa maombi ambayo sisi tulifanya.
Walikariri kwamba maombi yao kwa Ruto ni ya kweli na kutoa wito kwa wale waliomtia naibu rais taabani kujitokeza hadharani. Na tukielekea magharibi, wabunge wa chama cha CORD wameendeleza mikutano ya maombi ya kutafuta kumnasua mmoja wa vinara wao Moses Wetangula kutoka meno ya tume ya uchaguzi. Wetangula naye aliamua kuishambulia serikali ya Jubilee.
Hii ufisadi wananchi wamechoka. Na sasa ukiuliza Uhuru na Ruto wanataka kufanyia nini nchi yetu, wanasema Weta atolewe kwa orodha ya wapiga kura. Hiyo ndiyo jawabu yao. Na mimi nataka kuwahakikishia Wakenya, Weta alikuweko, Weta yuko, Weta atakuweko.
Tume ya uchaguzi imetishia kumwondoa Wetangula kutoka orodha ya wapiga kura. Wakati huo huo, kinara wa CORD Raila Odinga amesema kesho watawasilisha sahihi za kutaka Kenya ishiriki katika kura ya maamuzi kubadilisha baadhi ya vipengee vya katiba. Mark Namaswa, KTN Leo Wikendi.